Bana, kupitia Bona TV kubwa zote exclusive huaga tunajuzana hapa ambazo zinahusu burudani. Mimi naitwa Saleh Bona, nipo kwa ajili ya kukujuza zile nyingi ambazo unatamani kuzifahamu ama maswali mengi ambayo ulikuwa unajiuliza na this time unaenda kuyapatia majibu. Tuko na Casto Dickson, naweza nikasema mtangazaji mkongwe kwa sababu kipindi anaanza sisi tulikuwa tuko shule, tulikuwa tunaanza, tulikuwa tunamwangalia. Sasa hivi tunamfahamu kama Mzee Vizuri. Tuko naye kwenye exclusive, tunapiga naye story, labda unatamani kujua mengi kuhusiana labda na career yake. Inawezekana naye pia ni ambaye unatamani kuja kuwa kama yeye, wapi upite, kipi ufanye ili uweze kuwa kama yeye na au kuwa bora zaidi ya yeye. Ni aje?
Shwari, niambie.
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Mzee Vizuri.
Yeah.
Hivi Mzee Vizuri imetokana na nini?
Mzee Vizuri imetokana na ukuaji. Mimi majina yangu yote yanaendana na namna ambavyo nakuwa. Ilianza Mwananchi kwa sababu nilikuwa nahitaji kujileta kwa watu. Ikaja Komando Kipenzi kwa sababu ya namna ambavyo kutengeneza tu ile platform. Mzee Vizuri maana yake hata umri wangu unaonyesha kabisa kwamba bana mwamba amekuwa. Kwa hata makubwa ambayo yanakuja mwaka 2023 yanaonyesha ukuaji wa jina la Mzee Vizuri ukoje. That's it.
Okay. Maswali mengi tulianza kujiuliza baada ya kuwa wengi sana tulikuwa tunafuatilia show ya Sisi Kitaa, Sisi Kitaa, then tukawa tukuone. Nini kilitokea hapo?
Kilichotokea kwenye Sisi Kitaa ni kitu ambacho kinatokea kwenye ofisi yoyote. Ya kwamba ofisi ilipunguza wafanyakazi. Nikawa mmoja kati ya listi ya watu waliopunguzwa kwa sababu ya COVID. Na by that time nilikuwa mtu wa kusafiri sana. Umeona? Kwa hiyo sijui ofisi wenyewe wanajua walichokiangalia, wakaona kwamba anyway, Casto pumzika kwanza. Kwa hiyo siwezi kusema nini kilitokea, lakini kilichotokea mimi barua ya mimi kuondoka job ilikuwa inaonyesha kwamba tumepunguza wafanyakazi kwa sababu ya COVID. Yeah.
Sawa. Kulikuwa na ukimya kidogo, tukakuona mara Germany, mara wapi, mara wapi ulikuwa unatembea. Safari hizi zilikuwa za kifamilia, kikazi ama business zako mwenyewe?
Nyingi zilikuwa ni za kifamilia, nyingine zilikuwa za, of course, za kifamilia zaidi. Yeah.
Kipindi ambacho mnafanya nyinyi, sisi tulikuwa tunawaangalia. Labda ugumu wenu ulikuwa ni upi kwenye moment sasa, hususan show ambayo ulikuwa unaifanya ya mtaani ile? Ugumu ulikuwa unatokea wapi ama urahisi ulikuwa wapi tofauti na sisi kizazi chetu ambacho tunakuwa tunafanya?
Kinachokuja kutokea sasa hivi ni kwamba mtaa umekuwa unaelewa. Yaani mtaa unaelewa, wakiona mic ya Bona TV wanajua hawa jamaa wanataka kushoot. Those days ilikuwa ni ngumu mtu akianza akishaona kamera kwanza anasogea ujue. Yaani anaona hawa jamaa wanataka kufanya nini? Wanipige picha au nini? Sio kama unaelewa. Hapo nazungumzia ni mwaka 2000 na mimi nimeweza 2009. 2009, 2010. So ilikuwa ngumu kwanza kumconvince mtu kuelewa kwamba sawa, hii ni kamera na hii ni mic. Tunaongea, lakini tunachokiongea kinaenda kwenye jamii na kinaifaidisha jamii. Sasa hivi wewe umekitonga babu. Shakutengenezea line. Kwa hiyo unashuka tu kwamba watu wamekuwa advanced. Yaani wamepata exposure kidogo ya kujua kwamba ikija kamera au mic mbele yangu nijue ninachokiongea ni nini. Umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hivi mna huo urahisi. Yaani watu wanauelewa wa kuelewa kwamba nisikilize anachokisema mtangazaji ama anachokiuliza, alafu nikijibu katika njia sahihi kwa uelewa nilionao. Hicho ndio kile.
Sawa. Baada ya kimya tukakuona kwenye media fulani, then baadaye tukaona kimya, tukakuona tena kwenye media nyingine, then kimya. Safari hizi mbili tukaona EFM, TV, tukakuona Star Times kwenye Swahili pale kwenye Zibantu, afu baadaye kimya. Hizi safari za kwenda afu tusikuone, nini pia kimekitokea?
Yeah, changamoto zilizonikuta, umesema TV nilienda na kipindi changu ambacho ni kama content provider, sio mwajiriwa. Ile biashara ni ngumu sana. Yaani vijana wengi wanashindwaga kuijua. Mimi naweza kusema, nathubutu kusema Salama ni mwanamke jasiri sana. Sababu kuwa na kipindi chako mwenyewe, maana yake unajua ni production, wewe ndio unafanya kila kitu. Yaani hiyo timu iliyoko hapa sasa hivi, ina maana wote mkimaliza production wanakuangalia wewe ujue. Kwa ndio maana ilienda kwa miezi miwili. Kwa miezi miwili yote ilikuwa ni hela yangu. Sikuwa na support ya mtu yoyote. Umeelewa? Kwa hiyo ikaenda na makubaliano ya ile biashara ni asilimia. Siwezi kutaja kwa sababu nitakuwa nawavunjia heshima kituo chenyewe. Mpaka mtu atakapoenda na kufanya maongezi nao ndo atajua kwamba wanakubalianaje. Lakini mimi ilikuwa ni asilimia kwamba sponsor anapoingia ndo tunajua kwamba customer unapata shilingi ngapi na sisi tunapata shilingi ngapi. Lakini sisi tunakupa airtime. Nilipokuja kuingia kwenye Issue ya The Bantu kama ulivyosema Star Times, nikawa limited kwamba sitakiwa kuonekana kwenye TV nyingine. And by that time tayari production company ninayofanya nao kile kipindi ambacho nilikuwa nafanya ambacho ni main stock haelewi ile biashara, na mimi mtaji wangu umekata. Kwa wale jamaa walivyoniambia, bana sikiliza, sisi ukiingia huku kwetu tunaomba kule usionekane. Kumbuka ile wale wanafanya biashara ya nani ya vingamuzi, unajua, na ni biashara ya ku download, ni app tuseme ndio biashara yao kubwa. Kwa hiyo nilivyoingia kule nikafanya mwezi wa kwanza, kilichokuja kutokea of course ilikuwa ni kitu ambacho ni contract. Issue ni contract tu ambayo ndio iliondoa mimi Star Times. So mimi siwezi kufanya kazi bila papers. Kwa nimefanya kazi kwa muda mrefu kuanzia mwaka 2009, miaka almost 12, alafu unanifanyisha kazi tu bila papers, kwangu mimi sio security nzuri sana kwenye kazi.
Okay, umerudi mtaani ukafight ambavyo una fight. Bado mashabiki zako wanatamani kukuona.
Mwaka huu 2023 na vitu vitatu ambavyo navifanya. Cha kwanza kikubwa sana, nimeingia kwenye kitu kinaitwa dubbing. Dubbing ni kuingiza sauti kwenye hizo tamthilia unazoziona za Waturuki, sio Wahindi, sio unazoziona kwenye hizo channel tofauti tofauti. Mimi nafanya dubbing, nafanya na Pilipili Entertainment. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, mimi ni marketing manager. Njaa mbaya sana. Ni marketing manager wa sehemu moja nzuri sana, kubwa sana, inaitwa Modamba. Iko Goba. Ni sehemu moja classic ya kitalii sana. Ina bar, ina hotel, ina ukumbi wa harusi ambao unaweza kubeba watu karibia 600. Wanaweza kufanya, yani sio harusi, vikao and all stuff na nini. Kwa hiyo nipo pale, niko kama marketing manager. Na by the way umenibahatisha, nimeanza leo kazi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ukikaa Goba huwezi ukajua kwamba ni Goba. So ninachojaribu kukisema sio promotion. Ninachokisema ni kwamba unapoona kwamba career yako ni ya utangazaji Saleh, ukiona kuna vikwazo vinakukwamisha kwenye utangazaji, jaribu kuangalia other side. Sometimes Mungu anaweka baraka zako kwenye upande mwingine pia. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ninafanya kazi tatu at the same time. Ya tatu ambayo ni main stock. Main stock ndio hiyo show ambayo ni mazungumzo ya wanaume peke yao, lakini wako baa wanapiga zao vitu vyao, na wanaume wengi ukiangalia record ya mwaka jana, wanaume wengi wanakufa kwa sababu wanaweka vitu vyao moyoni, hawana sehemu ya kusemea. Wanaume pekee walio na chama cha kuongea ni wanaume wazee, ndio wana chama cha kuongea. Lakini sisi ukiangalia si majanki, angalia numbers of majanki wanaodedi. Yaani vijana wengi wanakufa kwa sababu yani ukuta mtu kitu kidogo tu. Kwa mfano kuna story moja ya dogo mmoja wa Mwanza alijichanga hela, anasoma chuo, akamnunulia mwanamke wake sijui iPhone 14 sijui mnasema. Afu yule mwanamke alipopata tu ile simu akamwambia, bwana mimi sina hata muda na wewe. Dogo kajinyonga kadedi. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanaume we have to talk. So ni kitu ambacho hakuna Tanzania show ambayo inaongelea mambo ya wanaume. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nakuja nacho. Ukiangalia tofauti yake sasa leo utaelewa kitu kimoja. Ndio maana ya kujiita mzee vizuri. Sisi kitani nishamalizana na vijana wangu mtaani. Umeelewa? Nishazunguka, nishajua kijana huyu kwa nini aache bangi, kwa nini afanye mazoezi, si kwa nini afanye nini, si unaelewa, si kwa nini ajui sheria, si vitu gani. Nao mzee vizuri, kaa na wanaume, ongeeni vitu vikubwa. Unaelewa? Yes.
Sawa. Okay, ulisema kule mlisimamishwa kazi. Labda barua ya kutaka mrudi kazini ilikuja ama kimya mpaka leo? Na labda kuna baadhi ya media zilikutaka, maybe hujasaini nao mkataba wala hujanao nao kazi ukagoma kwenda.
Kikwazo kikubwa nilichokutana nacho kwenye media nyingi, niwe tu muwazi ili watu wengi pia waelewe. Ukishafanya kazi kwenye media kubwa, ukija kutoka, nilicho notice, siongee kwa ubaya, media nyingi zinakuogopa. Media nyingi jibu nililolipata ni kwamba Casto hatuna hela kukulipa. Hilo ndio jibu ninalopewa. Yaani ni Casto hatuna hela kukulipa au hatuhitaji mtu kwa sasa. Either tunakuhitaji lakini yaani wanaanza kuwaza kwanza figures kwamba sawa Casto, sawa fresh huyu tunajua talented nini, fresh anaweza kufanya kila kitu nini. Lakini wao wanaanza kujijudge wao. Umeshaelewa? Kwa hiyo nafikiri tusubiri tuone. Umezungumzia swala la barua ya kurudi kazini, ile sio kusimamishwa. Unajua ile ni kupunguzwa. Umenielewa? Kwa hiyo ni mimi kuji advance na kusema kwamba bana mjengoni mimi inabidi nirudi. Umenielewa? Au mimi kusema niende na nishakwambia ugumu wa kuwa content provider. Ni lazima uwe una fund. Yaani lazima uwe una hela ambayo usiiwaze kwanza kwamba itarudi lini.
Okay, moja kati ya story kubwa tujamzoea sana Casto kutrend vile juzi kati ni video ambayo ilisambaa mtandaoni. Kichwa cha habari kilishtua watu.
Kwamba tumia unga.
Hey, kwamba Casto hali mbaya anatumia unga. Hebu tuweke clear leo kuizungumzia hii. Kuna ukweli gani na ile video na yale maneno?
Speaking, niseme tu ukweli. Nikipataga swali kuhusiana na hiyo issue huwa nacheka sana. Na huwa sicheki kwa sababu ya ubaya, nacheka kwa sababu ya uzuri. Kilichonisababishia kwenye ile video, mimi nilikuwa na safari ambayo nilipata ghafla tu ya kutaka kwenda tu nyumbani kwetu. Yaani kwenda tu kukaa na mshua, tupige story nini, afu nirudi zangu mjini. Sasa siku moja kabla ya ile, siku mbili kabla ya ile safari, yani kama leo, mimi sijui kuna kitu fulani kilitokea ambacho hakikuwa sawa kwangu. Yaani kikaongeza sana stress juu yangu. Ni maana mimi stress nilishamalizana nazo. Kwa hiyo kama unajua kama kika format hivi afu ikarudisha tena afu zikarudi zina GB kubwa. Kiuhalisia ni sio mimi waga sio muongo. Nilikunywa sana pombe ile siku. Afu kesho yake nina ahadi na Boshen ya kuchora tattoo ambayo ni hii. Umeelewa? Kwa hiyo tumekubaliana na Boshen tattoo tunachora Makongo saa 7 kamili. Mimi nakuja kuamka saa 6. Umeelewa? Boshen anaenda na muda huyo. Kwa hiyo mimi ikabidi nikurupuke pa pa pa. Kwa hiyo nikawasha ndinga mimi nikaenda mpaka pale. Boshen nikashafika akanisubiri muda kichizi. Kwa Boshen alichokuwa anakifanya, alikuwa ananielekeza kwamba Casto, tattoo nataka kuchora wapi? Nikamwambia nataka kuchora hapa kwa sababu sitaki kuvaa bracelet. Akanambia lakini Casto, mshipa wako ni mkubwa, huu mshipa ni mbaya. Kwa hiyo by the time naonyesha kama ninavyokuonyesha wewe, Boshen ana sindano iko hapa. Kwa watu walivyoona ile sindano hawajaelewa kwamba ni tattoo. Walichoelewa kutokana na macho yangu pia yamevimba, wakaelewa kwamba mimi ninafanyaje? Najidunga kwamba yani nishafikia kwamba najichoma sasa ndo unga sasa. Kwa hiyo ile picha pia ilikuwa edited kwa sababu iko video nyingine ambayo mtu akiniona anaona kabisa mbona Casto anamsemea sio hivyo. Mtu anayeniona mimi siwezi nikatumia unga, sijafikia mahali pa kufeli maisha yangu mpaka kutumia drugs. Never ever on earth. Yaani bora nikwambie tu bana Saleh mwanangu naomba fisi. Lakini sio kutumia drugs.
Ile video ilifikaje kwenye mtandao mpaka ikafika ikapostiwa?
Ile video ilifika kwa sababu Boshen ni mfanyabiashara. Unaelewa? Ni sawa na sisi tukiwa tunafanya interview afu mwamba kama anatupiga picha. Mimi siwezi nikamzuia. Umeelewa? Haijalishi mimi nimekujaje. Kwa bana usinipige picha kwa sababu bana mimi sasa hivi na hangover sio vitu gani vitu gani, big no. Ile ni biashara ya mtu, unatakiwa uiheshimu. Na mimi na Boshen tushafanya biashara. Boshen tattoo zangu nyingi unazoziona, Boshen ndo kachora. Kwa hiyo hakurekodi kwa ubaya. Yaani mtu asije akadhani kwamba eti Boshen anarekodi kwa Boshen. Mimi nimeishi naye, ni mdogo wangu. Kwa hiyo namjua hawezi kufanya kitu kama kile kwa nia mbaya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi watu wajue. Na by the time sasa kilichotokea, nimemaliza kuchora ile tattoo, kesho yake nikaenda home. Alafu nikawa sipatikani kwenye simu yangu. Kwa kila yani Instagram mtu anipati sijui nini nini. Mimi mpaka zangu sebuleni namshua, alafu naona vitu vina trend. Na mimi mshua tu anasema mimi nakula unga, naambia sasa unga unakula saa ngapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinifanya nikajua kwa nini Fid Q aliandika umaarufu ni mzigo wa mwiba ukubeba utaumia. Utazushiwa kila kitu unachokijua wewe. Kinachotakiwa ni namna ambavyo wewe una receive na reaction yako inakuwaje.
Ilikupa stress ama ilikuchanganya?
Big no, big no. Hakuna kitu ambacho mimi hakiwezi kunipa stress kama sijakifanya.
Okay, miongoni mwa comment ambazo zilikuwa zimeshuka kwenye hizo post ambazo zilikuwa zinapostiwa alisema kwamba da yeye anatumia unga. Mwingine akasema yani ni mlevi kupitiliza. Labda nini chochote cha kuzungumza kuhusiana na hizi comment ambazo zilikuwa zinawekwa pale chini?
Tena Saleh, leo umefanya vizuri sana. Naomba niwaweke watu clear. Kuna tofauti kati ya mlevi na mnywaji. Sawa? Mnywaji ni mtu ambaye utamuona anakunywa bia kila siku na anafanya vitu vyake vinaenda in a very proper way. Mlevi ni mtu ambaye amelewa, hajielewi na anahitaji msaada kwa sababu tayari amekwishalewa. Sijawahi commit that point. Siwezi kumkosea Mwenyezi Mungu. Mimi nishaomba toba babu. Yaani nafsi yangu ni imetakata. Siwezi kumkosea Mungu kusema kwamba mimi situmii, yani sinywi pombe. It's true, natumia pombe, lakini watu wanachukulia record ya nyuma ya kipindi cha nyuma sana. Sikatai, nilikuwa ni a very good drunkard, yani mnywaji mzuri kichizi. Kama watu wanakumbuka nilivyokuwa German, moja kati ya vitu ambavyo baada ya kutibiwa ilikuwa ni issue ya vidonda vya tumbo. Baada ya kutibiwa, madaktari wananiuliza, how many bottles of beer are you drinking per day?
Nikamwambia not less than 30. Wale madaktari walishika kichwa wakasema usisimame ghafla, ila nenda taratibu, hata ikienda ni 4 years, nenda taratibu, kwa sababu utakaposimamisha, yani utakaposimama ghafla kuna kitu utakisababisha kwenye moyo, kwa sababu mwili ushazoea, kuna kwenye mzunguko wa mwili wako kuna kitu kimezoeleka. Kwa hiyo nenda nacho taratibu. Umenielewa? Hao wanaosema Casto ni mlevi, nikikwambia Salemi kukaa na mimi sasa hivi kwa siku naweza nisimalize bia 5, huwezi kuamini. Kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2023. Imagine range ya 30 to 5. Umeshtuka, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sababu nafanya kwa ajili ya maisha yangu, siwezi kusema nianze kumuonyesha kila mtu kwamba mimi sasa hivi niko hivi, niko hivi. Mimi watu wanaokaa na mimi wanajua. Yaani wanajua kabisa, mpaka watu wananiambia Casto wewe. Yaani sasa kwa nini unakunywa pombe? Naambia hamna, nakunywa tu for leisure, lakini mimi na protect kile ambacho nimeambiwa na madaktari kwamba bana usije ukasababisha tatizo la moyo ukarudi tena hapa. Kwa hiyo dhana ya Watanzania kwamba Casto Dickson ni mlevi, nafikiri inatakiwa itoke. Sijawahi kufikia mahali pa mimi kuitwa mlevi. Umenielewa? Yaani hicho ni kitu ambacho kupitia tu Bona TV watu waelewe. I am not a drunk anymore. Mimi sio mlevi, ni mtu ambaye obviously mimi ni mstaarabu kuliko chochote ambacho mtu anakijua.
Sawa. Moja kati ya pia kitu kingine ambacho kiliwafurahisha sasa watu, na kila mmoja alitoa comment nyingi sana akiwa amependezewa na kile kitu mara baada ya kuona Muna alikupost picha juzi kati, photoshoot kali sana, then comment nyingi zilikuwa zinakuja kwamba tunapenda mrudiane, tunatamani mwe pamoja. Kila mmoja alifurahi, na naweza nikasema kwa muda mrefu hatujawahi kuona kitu kama kile. Moment ile ilikuwaje pale kwenye zile picha?
Zile picha zilikuja kwa sababu ya birthday yangu. Birthday yangu mimi ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 12. Ilikuwa ni photoshoot ambayo nilipiga tu picha kwa ajili ya kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi kwamba huyu jamaa anatumia unga, huyu jamaa sijui Casto hali mbaya, sijui vitu gani, unaelewa? Kwa hiyo zile picha nafikiri watu walivyoziona wakachukulia ile yani alivyopost yeye wakachukulia ile perception kwamba mimi na yeye tumerudiana, of which is not true. Sio kweli, sijarudiana naye. Mimi na mahusiano yangu na heshimu kichizi, umeelewa? Kwa hiyo ni picha zilikuwa picha kwa ajili ya birthday basi. Yeah, kwa hiyo watu walivyoweka ile dhana ya kwamba mrudiane mrudiane, mimi I don't have that time.
Na tuliona mlienda kwenye kaburi kwa ajili ya dua. Moment ya kule nayo ilikuwa vipi ile?
Ile moment ilifanyika baada ya picha. Baada ya picha yeye ndo alisema kwamba hujaenda kwenye kaburi la mtoto wako na mpaka anazikwa ukwenda. Ni vizuri ukaenda kwa sababu inawezekana mtoto pia alinungunika maybe. Of which ni kitu ambacho alichokifanya yeye ni poa. Kwa sababu mimi nilikuwa nimepanga kwenda, lakini alishtua kwamba twende kwa sababu ikabidi twende. Nikaenda kweli, mimi nikasali sala zangu kwenye kaburi la mtoto wangu na nilifurahi kwa sababu sikuwa nimewahi kwenda wala sikuwa nimewahi kushiriki kwenye mazishi and all stuff kwa sababu ya vitu ambavyo vilitokea na vilishapita. Mimi sitaki sana kuviongelea hivyo vitu. Kwa hiyo tulivyoenda, tulivyomaliza, kila mmoja akaendelea na mitikasi yake.
Kwa pale ni kwa first time ndo umefika kwenye kaburi.
Yes.
Sawa. Casto, una tattoo na tumezungumzia kuhusu tattoo hapo Boshen. Kuna tattoo yoyote ambayo umechora alafu ukajutia au ulichora alafu ukaibadilisha ikawa kitu kingine?
Hakuna tattoo ambayo nimewahi kujutia. Yeah.
Ambao uliwahi kuchora alafu baadaye ukabadilisha ikawa kitu kingine?
Achana nayo. Hamna. Hamna.
Kwenye picha zako za nyuma ukiangalia kuna tattoo ina jina la mtu. Sasa hivi haipo.
Mimi naheshimu sana mahusiano ya maex. Ya sasa hivi yani mahusiano yao sitaki kuwazungumzia tena sana.
Tunazungumza si tattoo. Ilikuwa sijui hapa kuna sehemu ilikuwa.
Sasa kama umeitafuta umeikosa, ina maana tayari haipo.
Kwa nini uliifuta?
Muda wake ulikuwa umeisha. Yeah.
Sawa, tulikuwa tunamalizia Casto, mashabiki zako wanakuangalia. Umetuambia show mpya ya wanaume inakuja na kitu cha tofauti kabisa. Hebu tukazie hapo.
Kwenye main stock kuna vitu vingi. Kwenye main stock kuna akuja mara nyingi kama watu wameangalia Siz Kitaa ambayo nilikuwa naifanya mimi ilikuwa haijifungi. Ilikuwa inaweza kwenda popote. Same same to main stock. Main stock haijifungi. Main stock inazungumza vitu vingi. Na kama unajua wanawake wanapenda sana kujua vitu vya wanaume. Sana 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 sana. Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wako jela wanapata tabu kichizi bila sababu za msingi. Mwanamke wa watu tu yuko jela, Kwa sababu tu ilitokea kwenye ndoa yake ama ilitokea kwenye mahusiano yake. In short ni kwamba nataka kuokoa kizazi cha wanaume ambao wanahisi kwamba kulelewa ndio mtaji. Umeelewa? Yaani kulelewa, sijui ile mambo ya, yaani kuna vitu vingi sana vinavyohusiana na wanaume, vingi sana, vingi vingi. Lakini pia namna ambavyo wanawake wanatakiwa wasihisi ama kudhani kwamba mwanaume wangu akichelewa kurudi nyumbani ni kwa sababu yuko baa, basi anakunywa pombe. Kumbe kuna dili anapata ambalo amelipata. Yaani tutengeneze dhana ya wanaume kukaa baa kwamba hawazungumzi vitu vya kijinga.
Casto, mimi asante kwa time yako, ila swala la mwisho ambalo mimi binafsi itakuwa linanipa faida. Kipi ambacho unakiona kwa watangazaji yani kipindi hiki ambacho unaona hichi wanafanya poa ama hichi wanakosea, ama wapi unatamani waongezee kitu ili waweze kufanya vizuri zaidi?
Kitu ambacho mimi nakiona, naweza nika comment kwenye kiwango ambacho mimi nakiona. Kuna watangazaji ambao hawataki kukubali kwamba wao ni wao. Tumekuwa watu, yani wamekuwa watangazaji fulani. Kuna kipindi niliwahi kusema kwamba watangazaji wamekuwa wengi sana mpaka sasa haijulikani nani anafanya nini, nani anafanya nini. Sikusema kwa nia mbaya. Mpaka nikasema kwamba kuna mmoja akasema, au unataka ubaki wewe mwenyewe ndio kuwa mtangazaji? Big no. Mimi nilizungumza kile kitu by professional. Sawa. Unapokuwa mtangazaji unatakiwa uangalie kwamba jamii inakuangalia wewe. Tutoke kwenye style tu ya utangazaji, tuende kwenye content wise. Kuna weakness kubwa sana ya content sasa hivi. Kubwa sana. Ukitaka kujua hicho kitu, unaweza ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, fungulia redio. Redio hii, yani anza leo, fungulia redio hii asubuhi mpaka jioni. Kesho fungulia redio asubuhi mpaka jioni, redio nyingine yani. Asubuhi nenda mkoani, sikiliza redio ya mkoani asubuhi mpaka jioni. Content ni zile zile. Watangazaji wengi wamekuwa si watu wa kujiongeza kwenye vitu ambavyo at least ukija watu washtuke. Umeelewa? Yaani watu washtuke kwamba bana ni hiki. Na kilichokuja kusababisha hicho kitu ni kwa sababu jamii inapenda ujinga kuliko vitu vya msingi. Kwa hiyo watangazaji na wenyewe wanapita huko kwenye njia ya ujinga, umenielewa? Kuwapatia wanachokitaka. Umenielewa? Mimi hicho kitu niliwahi kuambiwa na bosi mkubwa sana wa kampuni moja kubwa sana haya mambo. Mkubwa sana, ananiambia Casto, this content is very good. Lakini this time wabongo wanataka ujinga tu. Kampuni kubwa inalipa hela nyingi sana. Ananiambia hivyo, akaniambia Casto, content yako kali kichizi. Lakini wabongo hawataki kuelewa huu mchongo. Wanachokitaka wao. Yaani Casto kafanya hivi. Sio mimi ilivyosuka tu, ilivyozushwa tu Casto, bana Casto anatumia madawa ya kulevya. Kila kitu kilichokuwa kina trend kilisimama. Kila kitu, sijui show ya sijui ya nini, sijui show ya nini, sijui kila kitu kilisimama. Kila mmoja anapatia tu Casto, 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 Casto. Ndio uelewe kwamba kumbe watangazaji wameumbishwa na content. Ndio maana watangazaji wenye content za maana hawapokelewi. Siko umenielewa? Kwa hiyo siwezi nikawasema eti watangazaji wanakosea, si vitu gani, wanayumbishwa na upepo. Umenielewa? Wewe muangalie Anko Ayo ameposti jambo lake la msingi sana. Record sio ya nini sio nini. Angalia comments pale utaziona chache tu. Ila akipiga tukio tu moja tu pa, utaona Irene Uwoya sio afanya nini si nini. Utasikia, simaanishi kwamba Irene anafanya vitu vya kijinga, big no. Lakini hii ni vile vitu ambavyo watu wanapenda tu kuvifuatilia. Umeelewa? Yaani kwamba fulani kafanya nini? Fulani kafanya nini? Lakini wewe sasa hivi sema Saleh anafungua hoteli. Wewe sema tunafungua hoteli hapa. Saleh wa Bona TV afungua hoteli, andika kichwa cha habari hivyo. Anambia, si hoteli tu. Ila wewe kitokee tu kwamba Saleh aliwa chakari. Ndio utaelewa kwamba Bongo anataka nini.
Okay, ibana, thanks sana kwa kuja brother Casto. Mimi naitwa Saleh Bona, Maestro Lens alikuwa nyuma ya kamera. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.